Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine. Mimi naitwa Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK. Sasa kwa zile story ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, of course lazima utazungumzia masuala ya mpira, na mmoja wa watu ambao wametrend ni Haji Manara, mara tu baada ya kutoka kule ambako alikuwa na sasa hivi yuko Yanga, na stories zikawa nyingi sana, watu wakawa wanaongea maneno mengi sana. Mimi nikasema ni nani nisimtafute shabiki wa Simba kwa sababu wao pia wana maneno mengi sana. Sasa na mmoja wa watu ambaye nimempata ambaye ni shabiki wa Simba si mwingine, ladies and gentlemen, ni Kaymziwanda. Leo niko naye, nitapiga naye story nyingi sana. By the way, K amekuwa akiziponda sana jezi za Yanga, sijajua ni kwa nini. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Mbona nigombanisha na Vibwengo FC wewe? Shwari.
Vibwengo FC.
Vibwengo FC. Kwani ni Vibwengo FC bwana. Kwani kuna nani?
Hili swala la Haji Manara kuondoka Yanga Simba limeuma sana.
Binafsi yangu ni kawaida tu. Yaani wewe ni ume. Ni kawaida tu, yani kama mchezaji katoka huko kaenda huko. Kwa hiyo mimi it's okay. Sio kwamba eti imeniumiza, hapana, kwa sababu naamini mimi timu yangu ilikuwa inafanya vizuri sio kwa sababu kuna mtu alikuwa anaongea. Timu yangu ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu ina wachezaji ambao wana uimara na wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu. Ingekuwa maneno yanazungumzwa brother. Unajua kuna wakati kuna watu wanataka tu kupewa ukubwa wakati kazi kubwa inafanywa na wachezaji. Yaani mimi leo nikisimama nikasema okay, nikasema Simba leo itashinda. Umenielewa? Alafu wachezaji wakaingia uwanjani hawana morali ya kucheza huo mpira. Neno langu litaingia pale liende likaonyesha kwamba limeshinda. Tuna respect kila mchango wa kila mtu ambaye alikuwepo Simba na ambaye hayupo. Lakini isifikie wakati kwamba ulikuwepo Simba then ukaona Simba ni ndogo then wewe ni mkubwa. No, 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 tunaheshimu mchango wa kila mwana Simba ambaye alikuwepo ndani ya Simba Sports Club. Haijalishi alikuwa ni kiongozi ama ni shabiki. Umenielewa? Sisi kama mashabiki tunaheshimu. Lakini kutokuheshimu kwetu isifike mahali basi ikawa ndio kero sasa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nimelichukulia yani jambo la kawaida. Yaani kama Mwajuma Ndala ndefu katoka nyumba, katoka Buza kwa Mpalange kaenda kupanga Tegeta. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, hakuna cha ajabu. Yaani mimi sijaona cha ajabu. Cha kawaida. Sasa Mwajuma Ndala ndefu katoka kwa Mpalange kaenda kupanga Tegeta.
Okay, nimeona baadhi ya comments hasa za mashabiki wa Simba wakisema kuwa kuondoka kwa Haji Manara ni pigo kubwa sana kwao, kwa sababu ni kama kiungo kimetoka kwenye mwili, na tumeona kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya kuhamasisha na vitu kama hivyo. Wewe kwako unaionaje? Ni kweli kuwa kuondoka kwake ni moja ya kuondokewa labda na kiungo kwenye mwili?
Hai senye jamaa mnatukosea sana mashabiki wa Simba. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba wa hivyo. Mimi sijui. Ukiona kuna shabiki wa Simba wa hivyo, ujue mashabiki tumetofautiana. Kuna shabiki ambaye anapenda timu, then kuna shabiki ambaye anapenda mtu. Tuko wa aina mbili. Ukiona shabiki anasema eti kuondoka kwa mtu fulani ndani ya klabu ya Simba, brother, Simba ni kubwa. Yaani tukizungumza next level, tunamaanisha, tukizungumza ni another level, sisi tunamaanisha. Kuna watu wakiondoka ndani ya klabu sisi tunaweza tukashtuka. Vuta picha, anaondoka Mo Dewji. Ndio mtu ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Umenielewa? Leo wachezaji wanakula vizuri, wanapiga bata, tunaenda kambi inaenda kufanyika Morocco, japokuwa kuna vibwengo vinaigaiga, wameshindwa, wamerudi. Kwa hiyo yani mpira ni pesa bro. Mpira sio tarantaranta, mpira sio taarabu, mpira sio kuongea ongea. Yaani kuongea unaweza ukawa muongeaji lakini unaweza kawa hujui nini ambacho unakizungumza. Kwa hiyo kama ni uongeaji kila mtu anaongea, yani hata unavyonioja hapo unaongea. Lakini tujue kuna waongeaji, alafu kuna walopokaji, alafu kuna waongeaji fact. Kuna mtu akiongea anakupa fact unatulia. Yaani kwa mfano mtu kama Ezekiel Kimwaga anakupa fact unatulia, yaani unakaa kama ulivyo. Kwa hiyo watu wasije wakategemea kama kuna mashabiki wa hivyo. Mimi naamini hao ni mashabiki ambao inawezekana mtu ameanza kuishabikia Simba hata Ubungo ile hajaikuta. Kaanza kushabikia Simba. Sasa watu ambao tumeanza kushabikia, mimi toka niko kijijini huko, sijui hata nitakuja lini Dar naishabikia Simba sembuse bro. Mimi nimependa Simba, yani hata yani Simba Sports Club kuna mtu akiondoka. Kwa mfano, hebu vuta picha, anaondoka kwa mfano mtu kama Hanspo, mtu mwenye Simba yake ndani ya Simba Sports Club. Umenielewa? Mtu ambaye anaijua Simba kuanzia kuna mizizi mpaka kuna matawi. Sembuse mtu ambaye alitolewa sehemu ambayo alikuwa anapiga madufu akaletwa ndani ya Simba kama maarufu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnabidi kidogo at least muwe mnaweze kuvibalance. Yaani mnaifananisha Simba na mtu. Mnatukosea bwana, mnatukosea afu mnatukera.
Okay, nimeona Haji Manara kashaanza kutupa vidongo vyake.
Yeah.
Tumeona juzi kati aliposti jezi ile akaweka na vikolokolo pale na akawaita pia na jina makolokolo. Ile neno makolokolo akalifupisha hadi akapata neno kolo.
Akiwa mmoja.
Yes, akiwa mmoja kwamba kolo. Kolo. Mmepokeaje ile?
Sisi majina ni kawaida, si utani wa jadi ni kawaida kuitana hivyo. Sasa wao wachague baina ya Vibwengo FC na Misukule, wachague majina mawili kati ya hilo lipi ambalo litafaa. Sisi ni kawaida. Jamani, sisi tumeitwa matopeni, tumeitwa mchangani, sembuse ile. Wao wana utopolo. Wao wana Chura FC. Wao leo leo wana Misukule. Leo leo wana Vibwengo. Sisi tumeamua kuwapa Vibwengo FC. Na kwa uthibitisho wa hilo, unajua jezi yao, unajua watu wananunua jezi. Ndio maana watu sasa hivi wanaogopa kununua jezi kwa sababu unanunua jezi 35,000. Ukienda kuiweka ndani ukizima taa jezi na kutishia mwenyewe. Sasa ina shida gani? Ina tabu gani? Ndio maana kuna watu sasa hivi wamebaki tu na zile zile za msimu wa 2020 2021. Watu wanaogopa kununua. Mimi siwezi kununua jezi 35,000 alafu nikienda kuweka geto nikizima taa na vibwengo natishika mwenyewe. Yaani nitoe hela yangu alafu nitishike mwenyewe. Mimi siwezi. Kwa hiyo binafsi yangu wewe kutuita nani, sisi tushazoea. Ila yeye labda ndio alikuwa anapata tabu tu. Sisi tushazoea. Yaani huwezi kufananisha. Unajua uzi ambao unakuja ambao bwana Fred Vunja Bei. Hey, boss. Unajua ukiwa na mtu kijana ambaye analijua soko. Fred bwana ni muuza nguo, kwa hiyo anazielewa nguo. Nielewa? Yaani ni muuza nguo anazielewa. Kwa hiyo uzi ambao utashushwa na Fred Vunja Bei ni jezi ambayo ukivaa unaweza kwenda kuoa bila mahali.
Unasema?
Uzi ambao jezi ambayo itatengenezwa na Fred Vunja Bei, kijana mdogo mapesa mengi mengi. Ukivaa wewe, yaani ukipiga jezi ya Simba ya msimu huu 2021 2022, wewe bwana unaweza kwenda kuoa bila mahali. Yaani unaweza kwenda benki ukakopa mkopo na usilipe na ukasamehewa.
Kai maneno yako haya.
Ni maneno yangu, sinajiamini. Mimi ni bingwa mara 4 mfululizo, yaani mimi ni bingwa wa nchi. Tunalipisha kwanza tamasha la mnada wa ng'ombe liishe. Alafu ije shughuli ya kitaifa sasa.
Ili tamasha la mnada wa ng'ombe ni lipi ambalo unataka?
Hii si wewe hujasikia bwana, na wewe tarehe ngapi wewe? Hebu nikumbushe tarehe ngapi?
29.
29.
Wananchi Day.
Mimi nasema ni tamasha la mnada wa ng'ombe. Wewe unasema hiyo, mimi sielewi. Tamasha la mnada. Unajua hata kwenye mechi big big team zile zinavyocheza lazima kuwe na mechi za utangulizi kidogo. Kwa hiyo kuna mechi hizi za utangulizi ambazo zitaanza kuanzia tarehe 29 wataanza, alafu sasa big match tarehe 19 Simba Day, siku ya mabingwa wa nchi. Kwa hiyo tunatarajia jezi kali kutoka kwa Fred Vunja Bei na wanaweza tu hata wakanunua. Unajua bwana, ndugu zetu aise, nimeona vibwengo nimeshtuka. Kwa hiyo unajua watu wacheza mashabiki wa Yanga wakivaa zile jezi wakivaa zile jezi za njano zile, yaani wangu ni kibwengo huyu hapa, afu awe mweusi wa shabiki wa Yanga, kibwengo huyu hapa. Haki ya Mungu nakwambia.
Okay, tukizungumzia Simba Day na siku ya wananchi ambayo itakuwa tarehe 29 pale uwanjani. Tukirudi nyuma kabisa, siku ya wananchi ilijaza watu wengi sana. Lakini hivi karibuni tunaona Haji Manara nadhani jana alifanya interview pale EFM na kusema kuwa Yanga ndio ilifanya vizuri kuliko hata Simba, kuja na helicopter, kumleta sijui Diamond na vitu kama hivyo. Unadhani anaanza kuongelea mazuri ya Yanga baada ya kuwa Yanga na si Simba alivyokuwa mwanzo?
Ukiwa na demu wako yule mwanamke alafu ukamwacha wewe, ukiona anakuzungumzia wewe mwanamke anakupenda, alafu chengine sio kategemea ukaachana na mtu atakuzungumzia kwa mazuri, alafu uachane na mtu umpe talaka 3, yani no kurudi, yani haina msamaha hiyo, yani hiyo imeisha bro. Huyo mtu ni lazima bwana atakuzungumzia kwa mabaya tu. Kwa hiyo hata wewe bwana, ndugu yangu, hivi kweli rafiki yangu umepata demu mpya, unamsifia demu mpya, unamsifia demu wako mpya, ex wako kweli kwamba bwana ex wangu bwana alikuwa vizuri bwana. Ndugu wewe umeona wapi ndugu yangu, umeona wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hivyo kama alivyokuwa kwetu akaiongelea Yanga vibaya, of course hata akifika kule ataiongelea Simba vibaya vile vile. Ila mimi Kaymziwanda kusema kweli, mimi nasema vita ni vita mura. Mimi binafsi kama shabiki wa Simba siwezi kuruhusu mtu akaitukana klabu yangu tena bora hata atutanie. Umenielewa? Kutaniana ni kitu cha kawaida, utani wa jadi ni kitu cha kawaida, simple and clear. Lakini Unaleta maneno, unaongea maneno ya chuki ambayo unajua kabisa hayo maneno yanakwenda kupasua ama kuweka migogoro baina ya viongozi na mashabiki. Binafsi yangu mimi hapa mkemia mkuu siwezi kukubali. Yaani kama wao wataeka jino, mimi nitaeka jiwe. Yaani mimi binafsi siwezi, yaani tutajibizana tuko kwenye potelea kote. Yaani kama kuna mtu atasema anatafuta kiki it's okay, lakini kutoka kwenye moyo wangu, to be honest, siwezi kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi sikatai kutaniwa. Ni kitu cha kawaida. Si umeona ametutania jezi yetu na nini, na sisi wao wameita makorokoro, sisi tunaita Misukule FC. Kwa hiyo sisi binafsi yetu ni kawaida, lakini kuna vitu mtu akivifanya ama akivizungumza unajua vinakwenda kuleta impact mbaya kwa namna gani kwa watu. Umenielewa? Nimemsikia moja kati ya interview yake ambaye alifanya Wasafi. Of course kwa mshabiki ambaye ni wa kawaida kawaida tu ambaye hatazami jicho la mbali, yani anaweza auchukie uongozi. Mimi niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba. Binafsi yangu na imani sana na uongozi wangu. Sisi ni nguvu moja. Tusimame imara, tuendelee kudumisha ile dhana ya nguvu moja, tuhakikishe tunakuwa sambamba na uongozi wetu, kwa sababu Simba ndio timu pekee. Yaani kama unajijua wewe unashiriki ligi kuu ya Vodacom, kama unajijua wewe unashiriki ligi kuu Tanzania, alafu timu yako haipo kwenye vilabu bora 40 Afrika, usibishane na sisi, sio level zenu. Wewe 1 mpaka 40 upo, 50 mpaka 51 haupo. Unaanza kupiga 56 afu unataka kubishana na mtu ambaye na kilabu ambacho ni kilabu bora nafasi ya 14. East Africa na Kati ni kilabu namba 1 kwa ubora. Unataka unabishana na mimi kuhusu nini? Utaniambia nini? Wakati wewe unaniwaza mimi, mimi namuwaza Ahli nitamfungaje nichukue kombe la klabu bingwa? Wewe unawaza unifunge mimi, utangaze nimemfunga bwana. Timu ndogo siku zote zinawaza kuifunga timu kubwa. Timu kubwa tunawaza makombe. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ifikie mahali msifosi kufanana na wao. Yani kuna watu wanatumia nguvu kubwa. Yaani why mnatumia nguvu kubwa kutucompare? Yaani unamcompare bingwa wa nchi mara 4 mfululizo, timu ambayo imeingia robo finali mara 2, klabu bingwa.
Hii kwa Haji Manara kuingia Yanga na yale maneno ambayo aliyasema, unadhani ukweli uko wapi? Labda ndo mwenye ukweli au Haji ana ukweli?
Sasa unajua jibu liko wazi tu bwana na wewe. Wewe umeona baada ya siku ambayo anatambulishwa yeye, watu wengi walimposti, watu wengi walisema mnabidi mumuombe radhi CEO wenu, kwa sababu mpaka pale tayari anajulikana mtu ambaye alikuwa ni mkorofi ni nani. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna hata haja ya kutumia nguvu nyingi. Umenielewa? Yeye alikuwa labda akitumiwa labda anaihujumu timu. Si umenielewa? Sasa wewe umetumiwa unaihujumu timu kwa wapinzani wetu, alafu unatoka unaenda tena kufanya kazi nao. Sawa, ni kazi, sisi hatukatai yeye kwenda kufanya kazi nao. Umeelewa? Lakini sisi kama wana Simba tumejiridhisha kwamba kumbe ukweli uko hapa, uongo uko hapa, ukweli uko hapa hivyo. Umeelewa? Yeah.
Ukweli uko wazi sasa hivi.
Yeah, ukweli uko wazi, yani hauhitaji maneno mengi, ukweli uko wazi, yani simple ni kila mwana Simba kashajua nani ambaye alikuwa ni muongo, nani ni mkweli. Basi, na ndio maana watu wengi siku ile walimuomba sana radhi CEO. Yeah. Na hatutaruhusu. Kama kuna mtu anakaa anatamani kuiharibu brand ya Simba, anatamani kuwakashifu na kuwatukana viongozi wetu, sisi kama mashabiki tumeuambia uongozi, nyie dilini na vitu vikubwa vikubwa hivi vidogo vidogo hivi tuachieni sisi mashabiki tutadili navyo. Usisahau pia wafikishie taarifa kwamba jezi lao ni, yani jezi lao ni nakupa jina la majezi lao. Vibwengo FC. Jezi limejaa vibwengo. Jezi limejaa misukule. Jezi limejaa mizimu ya mababu zao. Jezi ukilivaa jezi lile la kijani ukitembea kwa unaweza kufikiria mgomba wa ndizi mshale. Jezi limejaa watu kibao kama saluni ya Mama Kimbo.
Basi wananchi
Buza kwa Mpalange. Watajua wenyewe sasa wananchi wako vile. Wao watu wametoa meno hivi. Si vibwengo hivyo. Sisi tunajuaga majini ndo anatisha. Jezi ukilivaa, ukitoka na umetoka kwenye shughuli zako, ukifika usiku zima taa uone. Unaweza ukafa kwa pressure. Imeisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.